Okay guys, it's AWESOME OSCILLATOR and nadhani kuna vitu nahitaji uvifahamu kwenye indicator hii. Okay, kuna mambo ambayo yanahitajika uyafahamu. Kwanza, cha kwanza kabisa, indicator ambayo tunaenda kuiongelea leo iko included kwenye MetaTrader yako, so don't ask me a link for this indicator. And indicator hii ni ya mwaka 2004 I think so, na huwa napenda kwenda kinyume na indicators ambazo zimetengenezwa kabla ya kuanza kwa spot forex. Sababu guys, tunafahamu kwamba spot forex ni ya mwaka 1996 and indicators ambazo zimeundwa kabla ya mwaka huo sio kwa ajili ya soko la forex. And indicator hii ni zero line cross, ni zero cross trend confirmation indicator. So not sorry, sio zero line, ni zero trend confirmation indicator. So ikiwa kwenye negative tunakuwa tuna short signals, na ikiwa kwenye positive tunakuwa na long signal, and it is included in Billions family. So utapata wapi? Nenda kwenye indicator zako, nenda kwenye Bill Williams hapa, then nenda kwenye AWESOME OSCILLATOR here. Okay, the first thing unaweza ka notice here ni kwamba you can't change. Strike ya kwanza ni kwamba huwezi ukabadilisha settings zake, kwa ni basic, hiyo ulioikuta nayo ndio hiyo hiyo utatumia. Let's see how it gives us, tukaone ni kwa namna gani tutaitumia. So lakini sipendelei na si recommend kutumia indicator kama hizi kwa sababu huna control nayo, huwezi ukafanya unachokihitaji. And this is your money. Let's see this. Okay, as I said, ni zero trend, ni zero cross trend confirmation indicator. So inatuingiza kwenye trend. Ikiwa kwenye positive tunakuwa na long signal, na ikiwa kwenye negative below our zero line tunakuwa na short signals. So let's see. And unapoiweka indicator yako kwenye chart kwa mara ya kwanza, unavyoenda kutest, najua utakutana na indicators nyingi kama hizi. Make sure unakuwa na jicho la tatu kwenye indicators hizo. Angalia ni kwa namna gani inaweza kufanya kazi na ni kwa namna gani itakupa faida wewe, tofauti na ambavyo unafahamu inatumika. So tutaona ni kwa namna gani tunaweza tukachukua kitu na ni kitu gani tunaweza kujifunza kwenye indicator kama hii. So let's see. Tunapotafuta zero cross indicator, tunatafuta indicator ambayo inatuingiza kwenye trend. Na let me tell you something kwamba trend indicator yoyote lazima itakuingiza kwenye trend kama hizi, lakini tunachotaka kufahamu ni kwamba je, indicator hiyo itakuingiza kwenye muda gani? Itakuingiza wakati gani? Itachukua muda gani kuingiza kwenye trend kama hiyo? That's why what we are looking here. Hatuangalii kwamba trend indicator itatuingiza kwenye trend. Kila trend indicator lazima ituingize kwenye trend, lakini tunachotaka kuangalia ni kwamba itatuingiza sehemu gani nzuri ambayo tuta make more pips and tutapunguza losses. Tunatafuta trend indicator ambayo itapunguza losses and itatuingiza mapema kwenye trend. So let's see here. Let's start. We have this. This was a buy signal here. Let's see here. Close here. Oh, this was a loss. Ilikuwa ni loss, first loss. This was a win, I think so. Oh, yeah. Second loss. Third loss. Hey. Sishauri kutumia indicator kama hii, so it's very basic. You can change, even you can tweak settings. Kwa hiyo sishauri kutumia indicator kama hii. Tuone ni kwa namna gani itatu. We were supposed to go long, but this was a loss. Oh, they're the most traded pair. Na big banks wana play part ya, so consolidation ni nyingi sana. And ni nzuri zaidi kutest indicators zako kwenye pair ambazo zinakuwa most traded, kwa sababu inakusaidia wewe Kujua kwamba indicator hii inafanya kazi kwenye pair kama hizi, then kwenye pair zingine itakupa majibu mazuri. So this was a loss here. Okay, you have seen there. What about this? Oh, 1000 pips. Oh my god. Okay, nadhani bila shaka mmeona ni kwa namna gani tunaweza kutumia indicator, lakini let's see kwa nini hizi rangi zina change. As you can see here, inamaanisha kwamba rangi inapobadilika kwenda kwenye rangi, kutoka rangi moja kwenda rangi nyingine, tunapata reversal trades. Let's say tuna green ina flip kutoka kwenye red kwenda kwenye green, tunapata reversal signals, na sisi hapa to trade reversals. Let's see, this was long but short. Okay, this was a sell signal. Hapo ungepata kitu mpaka hapa nadhani, kwa sababu indicator yako inakwambia, oscillator yako inakwambia uondoke kwenye trade baada ya kuflip kwa green. So hapa nadhani unatakiwa utoke. Let's see. We are looking for reversals, guys. When it is down, we are looking for long. If kama imetupa imebadilika kuwa green, tunaangalia kama ni long signal. So that's why we are looking here. You're supposed to go long, but shit. Okay, si recommend tutumie indicator kama hii because sijaona uzuri wake, sijaona, lakini kuna kitu ambacho kimenifanya niongelee hapa. Okay guys, tutumie jicho la tatu tuone ni kwa namna gani tunaweza trade kwa kutumia hii oscillator. Let's say tutumie hii kama continuation trade indicator. For those ambao hamjaangalia video ya continuation trades, make sure umeangalia video hiyo kwa sababu nadhani kuna concepts ambazo nitakuchanganya. So tutasubiri iwe below our baseline, then iwe kwenye green, ikiflip to red tunaingia kwenye continuation trade, then tunasubiri iwe above our zero line, then tunasubiri iwe red, then iflip kwenda kwenye green, tunaingia kwenye long signal. So let's see here, iko kwenye red na iko below, tunasubiri iflip iwe red, tuingie kwenye continuation trades. Oh, this I can say here this was a loss. Let's see here. Oh, hapa ungepata japo kitu here. This was a loss. I don't know, sijui ungechukulia profit, but let's see, green, red, then green here. Oh my god, this was a huge loss. Okay, that's how it is. Ndio hivyo, go and test it this year, but you are knocked out the next day. This year hapo ungepata kitu pips 80. Okay, and okay, nadhani hapa kuna trades ambazo zingekupa japo kitu. Guys, you can see this. Kwangu sio indicator ambayo naipenda kwa sababu sijaona uzuri wake, lakini kwa wewe nenda kwa test, kafanye test, kaweke kwenye different time frames, different currencies, kaangalie pair zipi zinafanya kazi vizuri kwenye oscillator kama hii, pair zipi hazifanyi kazi. Nenda ka test kaone ni kwa namna gani utaitumia, na najua utakutana na indicators nyingi ambazo ziko kama hii, very basic, and nadhani kuna kitu ambacho utakipata kwenye indicator hizo. So unafanya test honestly, kuwa mwaminifu kwenye test yako, kwa sababu at the end utaweka pesa yako kwenye kitu kama hicho, na baadaye uanze kulaumu kwamba forex ni mbaya. So hakikisha una test honestly, kuwa mwaminifu kwenye kufanya test. Vile vile kitu ambacho nahitaji mkichukue kwenye video hii, make sure unapokuwa una test indicators uwe na jicho la tatu.
Hakikisha kuna kitu unakiona kwenye indicator hiyo unayoitesti. So kwa watu wapya ambao wamefika katika channel hii kupitia video hii, make sure una subscribe, unabonyeza alama ya kengele ili kutokumiss videos nyingine ambazo zinakuja nzuri zaidi ya hii. And kwa ambao mmekuwa mkinifuatilia, focus on your system and endeleeni kutafuta kitu bora na bora zaidi. Sio kama umepata indicators fulani ukaziona ni bora, kuna bora zaidi ya hizo ulizopata. So ulizozipata zitunze, but endelea kuboresha zaidi. This game is beatable and here we win by not losing. So go.